Tunafahamu kwamba kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Africans hapo kesho wanaelekea kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ambapo watakuwa ni wageni kwenye dimba la pale Meja Isamuhyo. Moja ya mchezo ambao kila mmoja anaotizama kwa jicho la tatu, kwani Yanga pia hawahitaji kuacha alama pale ambapo wataacha, basi mpinzani wao ambaye ni Simba atawasogelea pale ambapo watashinda mchezo wao. Hivyo kuelekea kwenye mchezo hapo kesho, tayari kwa upande wa mwalimu mpya Hamdi ameweza kutangaza kikosi ambacho atakwenda kukitumia, yani idadi ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa hapo kesho. Tunafahamu imekuwa ni kawaida kwa upande wa walimu kuwapa taarifa kwa haraka zaidi wale wachezaji ambao watakwenda kuwatumia kwenye mchezo husika. Baada ya hapo ndipo ambapo asubuhi na mapema ama usiku anawaambia kwamba hawa ndio ambao wataanza moja kwa moja na hawa wengine wataanza bench, maana kwamba ni kujiandaa kwa haraka zaidi. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tayari nina orodha hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, na tunafahamu pia kwamba mwalimu Hamdi yuko vizuri kwelikweli kulingana na CV zake, namna ambavyo amekuwa ni kocha bora huko kote ambako ameweza kupita. Lakini pia kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media, kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya JKT Tanzania. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo tayari hapa ninakwenda kutazama moja kwa moja kwa upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Nikienda kutizama kwenye upande wa magolikipa ambao watakwenda kuhusika, yupo golikipa Djigui Diarra. Kwa upande wa Djigui Diarra tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, licha ya siku za hivi karibuni, licha kama hivi kumekuwa na kutokana na aina ya mabao ambayo anafungwa, lakini ubora wake haupotei, bado ni golikipa ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia Abdul Twalib Mshery naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, maana kama mwalimu atakwenda kuchagua kwamba ni golikipa gani ambaye atakwenda kuhusika. Tumeweza kuona kwenye michezo yote ya siku za hivi karibuni Djigui Diarra ndiye ambaye amekuwa chaguo la kwanza ndani ya kikosi hicho. Lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika, yupo hapa naliona jina la Israel Patrick Mwenda. Israel Patrick Mwenda ameingia ndani ya klabu ya Yanga, ameanza kumpa uhasama mkubwa kwa upande wa Kibwana Shomari. Kwa upande wake ni kama hivi tunasema kwamba amepata kazi nyingine, kama ambao walisema mwanzo kwamba kazi ni kwake kuna kazi, na hivyo sasa kwa upande wa Mwenda anaonekana kutaka kuchukua nafasi hivi. Lakini pia Kibwana Shomari naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na Shadrack Boka. Shadrack Boka tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake, naye pia ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mchezo huo. Hao ni walinzi. Lakini pia Ibrahim Bacca Ibra, moja ya beki ambaye amekuwa ni chaguo la kwanza kwa kila kocha ambaye anakuja ndani ya klabu ya Yanga kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Lakini pia Dickson Job naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa Dickson Job tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake. Wakati huo Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha ndani ya klabu ya Yanga naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Licha ya siku za hivi karibuni amekuwa haonekani kabisa kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa klabu ya Yanga. Lakini pia nikienda kutizama kwenye eneo la viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, naliona hapa jina la Khalid Aucho. Khalid Aucho tunafahamu mmoja mchezaji ambaye kwenye mechi iliyopita aliweza kuchukua fedha kweli kweli kwenye mechi dhidi ya King God kulingana na kiwango bora ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Mudathir Yahya ni mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia jina la Duke Abuya kama kawaida lipo kati ya wachezaji ambao watakwenda kutumika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo yupo Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Licha ya mechi za hivi karibuni amekuwa aanzi, lakini bado amekuwa ni mchezaji muhimu pale ambapo anapata nafasi ya kuingia, amekuwa akionyesha ubora wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Lakini pia nikiachana kwa upande wa Clatous Chota Chama, yupo Stephane Aziz Ki. Kwa upande wa Stephane Aziz Ki tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Assist 7 kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni ubora wa hali ya juu kwa upande wake. Lakini pia Pacome Zouzoua naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho dhidi ya JKT Tanzania. Kwa upande wa Pacome amekiwasha kwelikweli msimu huu, mabao 7 mpaka sasa hivi, na pale ambapo anapata nafasi anataka aendelee kufunga zaidi, maana lolote linaweza kutokea, huwezi jua. Lakini pia Max Nzengeli naye pia atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Kwa upande wa Max Nzengeli tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia Shehan naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia nikienda kutizama hapa majina kwa upande wa Washambuliaji yupo Kennedy Musonda, tunafahamu pia namna ambavyo akipata nafasi amekuwa anacheza, amekuwa ana assist, lakini pia amekuwa anafunga. Lakini pia Clement Mzize naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, ndiye ambaye anatazamwa zaidi, ambaye kwa sasa hivi tunasema kwamba ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwenye eneo la ufungaji. Lakini pia Prince Dube naye pia atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Ya maana kwamba hiyo ndiyo orodha rasmi kwa upande wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika. Nimeweza pia kupost taarifa nyingine ya kuhusu wachezaji ambao watakwenda kukosekana kuelekea kwenye mchezo ujao.